Jitokeze.
Ambayo ninakufanya, eh?
No darkness is going to overpass you.
Pepo jitokeze.
As I destroy the
Nimesema mtoke.
Pepo mchafu.
back barrier of darkness, I put the barrier of light.
Nimesema huyu
As I destroy the
Yes, Father.
ni Johnte na Mark.
darkness, as I destroy the barrier of darkness,
Yes.
Johnte na Mark.
Father.
I put across the barrier of light
Yaani umenifuata
Yes, Father.
so that no darkness can pass through in the name of Jesus
mpaka mpaka mahali
Yes, Lord.
Christ.
niko, eh?
So that no darkness can pass through in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Umenifuata mpaka mahali
As I
Yes, Father.
niko.
break the barrier of darkness, I
Yes, Lord.
Nimesema mtoke.
put in the barrier of light in the name of Jesus.
Yes. Johnte.
In the
Nimesema mtoke.
Ndo huyu.
name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Nimesema mtoke.
Blood of Jesus.
Nimesema mtoke.
Blood of Jesus.
Pepo chafu.
Mniachie mtu wangu, eh?
You're not going to work.
Eh?
It is not going to work.
You will not succeed.
Mniachie mtu wangu.
It is not.
Hello guys, once again Mark Mr. International kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe alongside Man Johnte mwenyewe ambaye kwa siku ya leo ndo ametushikia kamera, ako behind the camera and you know guys, tunashukuru Mungu all in all, tunasema tunashukuru Mungu kwa uhai, tunashukuru Mungu in everything ambayo and every, yani kwa uhai, kwa afya na kila kitu unaona ambayo Mungu ametuwezesha kufanya nini, kuona siku ya leo. Despite each and every challenge that we've gone through, imekuwa the toughest mission in our lives ambayo hatujawahi kutana nayo, lakini tunasema Mungu atujalie na aturehemu, kwa sababu bila yeye mambo ingeweza kuwa ngumu zaidi, lakini despite it being tough, bado sisi tumeweza kupambana mpaka tukaweza kufika mahala hapa. It's been tough by the way, as you saw we were involved in a road accident ambayo ilitutatanisha roho na kiakili kabisa. Unaona, it was very tragic and tunasema tu Mungu azidi kupewa sifa na utukufu, kwa sababu kama siku ya leo tunaweza simama hapa despite every challenge, lakini still manage to be here. Unaona, it is not easy, it is not easy. As we were coming to the mission before the accident, you can remember tulikwama kwa msitu, mguu ilikuwa imepasuka na nini mafuta pia ilituishia kwa njia. Unaona, we had no option. You can remember ilikuwa ni usiku, so we had no option but me and Johnte tuling'ang'ana kusukuma gari, the two of us. You can imagine kupandisha gari kwa mlima usiku wa manane, naye no one to help us. Unaona, hata wenye magari tunajaribu kuwasimamisha tuvurute, they denied. So we had to push the car for such a long distance, kwa sababu gari tulisukuma kuanzia that was saa 6 usiku tulisukuma mpaka around what is, ilikuwa around 5 asubuhi. Because kwa tunasukuma tukipumzika, tunasukuma tukipumzika, unaona, ndio weze tufike kwa petrol station, whereby kwa petrol station tunafika we had nothing in our pockets, unaona, we had nothing to our pockets, lakini a good Samaritan just showed up na tukapata mafuta kidogo ambayo ilituwezesha kuondoka as we were heading to the mission, na hapo ndiposa tulikuja na tukakutana na a challenge whereby we don't know kama the hiyo gari ambayo ilikuwa mbele yetu it was sent by the devil ama namna gani, kwa sababu the accident ili happen yani sijui hata niseme aje, ilifanyika kimaajabu, unaona, kwa sababu as we were moving the road was clear, unaona, so all of a sudden kwa njia trailer ilikuwa huko mbele, so as we were coming tukaiona, huyu jamaa alitufinyia tu brake, unaona, and imagine sisi tukakuja kaa tumeingia ndani, na you can see hapo kulikuwa na ile hole, hiyo shimo ilikuwa ikuje inidunge inimalize, unaona, lakini tunasema Mungu tunakushukuru kwa uhai, kwa sababu jambo kama hili si wengi wanaweza listahimili kiakili vizuri. Wewe unaishi na kitu inaitwa trauma, unaona, but you can remember we are still trying our best. Tumeng'ang'ana, gari ndio hiyo tuliweza kutoa pale police station, no fuel, no nothing, tuli have kusukuma tena, unaona,
In a bad condition.
in a very bad condition.
Ni hata we had luck hatukusimamishwa kwa barabara na polisi.
Yeah. Unaona, so ndio tumefika hapa mahala antena ilinionyesha, so we are here ready to start the mission and please we are praying that msitusahau, unaona, msitusahau.
Jamii.
In terms of water, in terms of tume, guys, we've really tried.
Hata sasa kusema tu kweli, we don't have anywhere to sleep.
Yeah.
Kabisa.
Unaona?
Guys, hey, guys, mission nine ni ngumu.
Yeah.
Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana sana. Like sisi ndio watu si, niseme sisi ndio the first people tumefanya mission in these conditions. No nothing. Tukienda huku hakuna, tukienda huku hakuna usaidizi, tukienda huku we are this one accident nini. Yaani mimi naona tu this is the first time we are doing mission in this condition. Guys, msituache jamii. Ama sisi unajua maybe sisi hatutoshi mboga.
Yeah. Maybe nasa tuseme labda maybe hatutoshi mboga.
Maybe hatutoshi mboga.
Unaona? Sababu only mmetuachilia. Unaona? Like you guys, as much as mmesimama na sisi, but kidogo you've just left us alone. Lakini all in all we pray to God that yeye ndo alituweka mahala hapa kwa hii mission ambayo pia tunaenda kumwokoa watoto wawili pamoja na Kai, unaona. And we've really struggled in terms of food, in terms of nini, but tunasema pia ni sawa tu, unaona, kwa sababu mwanajeshi akiondoka ni hivyo, you may come back alive ama you may come, lakini sisi tunajua tutarudi kwa uhai, si ndio?
Yeah.
So what I'm praying for guys, namba ya Johnte iko hapa, namba yangu iko pale, unaona. So please guys, as we are here, tunaomba msitusahau kwa sababu we are really suffering. Remember pia mwenye gari alitupigia na akasema alituofa gari, tafadhali to make sure gari imerudi jinsi ilivyo, ndio kwa amani.
Guys, kusema tu ukweli, si naye but ni Mungu tu, acha tu tuweke yote kwa maneno ya Mungu.
Ya kabisa.
Because penye tu vile tuna we are doing mission in very conditions zenye I've never seen before. I've never seen, but acha tu niseme ni kwa neema ya Mungu.
Yeah.
Everything happens for a reason. Mark.
Yeah. So we keep on moving.
Tuendelee.
So unaona. So antenna ilinionyesha ya kwamba around these walls.
Hata hizi places zinaogopa. Zinakaa creepy kuona vile hii sasa inakaa.
Unaona? So unajua nyuma ya hizi walls tunaambiwa kwamba hapa ndio ule nini anaweza kuwa. Unajua hata mimi naogopa kuingia huko.
Guys, just see.
Unaona?
Oneni tu vile kuna.
Unaona? Juu mimi mahali nasikia tu antena inazima zima, jua hiyo ni nini. And then it is surprisingly mtu akasema ati nyinyi waoga vitu kama hizo mpiti sijui nani anapita. Unajua I move with the antenna. I don't just move.
Nani anapitana?
Ati watu wengine wanapitanga vitu kama nyinyi hamna imani sijui nini.
Ni uongo.
Unaona? So you can imagine nashindwa yeye anaongelea nani? Yeye anaongelea nani? Hebu ona tu mahali inafaa tupite.
Kwanza kuna mnyama huko, sijui kama unaweza muona.
Hebu angalia. Very terrifying.
Sasa niwaulize, hawa watu wanataka tupite penye tumeambiwa tusipite.
Jamani. Mtu anakuja kuniambia ati we Mark pitanga we.
This is not our way.
We kwani wewe unafikirianga aje? Unanga imani? Sina imani na mali nimefika hapa. Imagine kama sio imani ningeweza kukua hapa.
So now, acha tu tuseme, acha tu watutusi tusipite, bora kwa safe. Si ndio?
Imagine.
Yeah. So those who always are being with us in prayers and in what, thank you very much. Sisi wacha tuendelee. Sisi acha tu stick to the people who give us the positive vibes. Sisi hawa watu wa negative vibes hatutaki. We do not want them kabisa. These places look so creepy.
Ni very creepy, very creepy.
Kuona vile kuna
Na unajua nasikia ni kama behind these walls, something big inaendeleanga hapa. Behind these walls something big huwa inaendelea hapa. Unaona? Hizo ni zile antenna inaniambia the things that we see here ni kama CCTV ya kimapepo inawalert ya kwamba we are here. Unaona? Lakini tunasema Mungu, jamani, usije ukatusahau. Mungu utushikilie kabisa katika hii mission ambayo imekuwa ngumu, tumeponea kifo, tunaona majanga, ila njaa, maji na kadhalika tunayapitia Mungu. Hey, Johnte, mbona nasikia kuna uzito fulani hivi hapa? Kuna uzito fulani hapa na ni uzito ingine nzito.
Places kama hizi ndio hizo mashetani zilikuwa zinapatikana. Sijui zinatoboangaje hapa, zinatengeneza kingdom zao. Alafu funny thing, zinapotelea huko na kuna mwingine ashatokea hata mahali kaa hapa. Unajua tuna
Just see. Huko ni mahali lazima uiname.
Kuna cave huku ndani.
Unaona?
Guys, sijui kama mnaweza ona.
Unaona?
There is a cave inside there.
Kwa undani huko. Sasa surely mtu pia anaingia na nini huko?
Unaona?
Huku ndo ama huku ndo analetanga hadi watoto wanafanyiwa mamambo.
Huku ni penye mtu anaweza ishi huku ndani.
Surely.
Hii.
Huko hata ukiingia, unaweza ingia hapo ukutane na mambo mengine hujai kutana nayo ndugu yangu.
Tuingie.
Wewe. Unajua unaweza kutana na wanyama mwenye hatujai kutana nao kwa hii maisha.
Do not want to die. Let us follow antenna.
Kuna na antena ikaanza kupiga kwa nguvu. Rrrr, rrrr. Na ananiita huyo mzee. Najuanga something big iko hapa. Tunaisikia kwa uzito. Nasikia kwa uzito. Fire, fire, fire. Fire followers. Fire, fire, fire. Fire followers. Bana, nimeona mtu akichungulia hapa. Nimeona mtu akichungulia hapa. Yeah.
Nje inaingia kweli.
Umeona mguu? Eh? Nasikia uzito fulani ambayo ni uzito wa hali ya juu.
Unaona ile nyoka? Ako ile nyoka.
Ona.
Ona vile inatuangalia.
Ona.
Unaona? Guys, can you see that snake?
Johnte, mimi nakwambia.
Unaiona?
Antena inaniambia hizo ndo CCTV za kimapepo.
Ona vile inatuchungulia. Na iko na miguu.
Si. Unajua mtu anaweza dhania tunasema vitu zetu.
Guys, mnaiona? Hebu ni zoom. Mnaiona? Na iko na miguu.
Angalia tu. Just see. Mtu anaweza dhania anasema tu vitu zao. Eh?
Hai, inasonga.
Yeah. Pepo chafu shindwe.
Inasonga.
Chafu. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. You have no power. You demon, you have no power. In the mighty name of Jesus. Tunakukemea. Blood of Jesus. Mungu shusha moto, shusha moto, shusha moto katika jina la Yesu Kristo. Shusha moto katika jina la Yesu Kristo. Shusha moto Baba. We, nini?
Jimmy nitupia mama top ma hiyo mama
Unaona hiyo mate?
Blood of Jesus.
Na inarusha kama nini?
It shall not work in the name of Shall not work in the name of
Twende. Fire, fire, fire. Fire follow us. Fire, fire. Johnte. Nasikia uzito ingine hapa si ya kawaida.
Uona hii stairs.
Eh?
Hii stairs, hebu ona. Uliona stairs inakaa hivi?
Mimi nasikia uzito ingine Johnte.
Haina hata place ya kushikilia.
Unaona? Ndio ile nyoka. Unaona imetufuata hadi huku. Unaona imetufuata hadi huku. Unaona imetufuata hadi huku. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Guys, can you see what we are seeing?
Moto Baba. Shusha moto. Shusha moto wa mbinguni. Shusha moto wa mbinguni Baba. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, shusha moto ya kiajabu. Shusha moto ya kiajabu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia Johnte, mambo you see,
Hata haina mwisho.
Haina mwisho. Eh? Niambie.
Ama tupande.
Wewe unajua hii inaweza kuwa inatuelekeza wapi?
Mbinguni.
Hii inaweza tupeleka mbinguni. Tuingie tu saa hii huko mbinguni, unajua hata kuna kwanga na raha sana.
Twende mbinguni direct.
Ai, wewe unasema
Guys, hii ni stairs ya mbinguni, twende direct.
Eh?
Juu usioni mwisho yake haina.
Inaendelea tu. Si ati tunasema vitu zetu. We are not talking vitu zenye tunasema tu.
Sema vitu tunaona.
Vitu, everything that we see. Unaona vitu za red huko sijui nini?
Za green.
Za green.
Hiyo ni crab iko na miguu tano.
Hebu imagine.
Mara si tano. Mimi hii hata si crab.
Hiyo ni crab ya mastingo.
Crab ni color green.
Eh? Imagine.
Kuna vile inachungulia kiacha. Guys, mnaona macho yake ni color red.
Imagine that is a crab of mastingo.
Hizi vitu zimetumwa hapa kutuangalia.
Yeah, those are the ones teleporting na zinaenda zinapeleka message. Johnte, I'm feeling an energy ambayo si ya kawaida around this place.
Blood of Jesus, Holy Ghost fire.
That energy, it is not an energy ya kawaida.
Whatever against us, it is not in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ.
Guys, tunaomba hapo mtusaidie hapo nyuma with lots of fire, kwa sababu it was said that kumbe hiyo fire mnatutumianga inakuanga ni fire ya kimaajabu na inakuanga ni fire ya kufungulia mambo mingi.
Hebu ona.
Hata wewe ulipo inakufungulia njia.
Blood of Jesus.
Pia wewe unakemea na kukemea mashida mingi katika maisha yako. That is why tunawambianga mtume fire, not only us. Huyu ni nani? Johnte, huyu ni nani?
Mimi sioni hakuna mtu.
We, huyu si ni Kayo? Jamani, ndugu yangu.
Kai.
Johnte, huyu si ni ndugu yangu?
Kai.
Johnte.
Kai.
Kayo. Nini? Shika hapa.
Mark.
Kayo.
Mark.
Kayo.
Hebu ngoja. Mark, hebu ngoja.
Nini?
Kuna kitu hapo.
Nini hiyo?
Kuna kitu imenirudisha nyuma vibaya hapo.
Kayo. Kayo. Hai.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Blood of Jesus.
Antena inaniambia tusishike.
Blood of Jesus.
Antena inaniambia tusiguse chochote. Tusiguse chochote.
Kai. Unaona hapa?
Father.
Unaona hii?
Mungu Baba.
Hii. Hii.
Mungu Baba.
Unaona hii? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Hizi ni footstep.
Blood of Jesus.
Hizi ni footstep. Hii ni mguu ya nani inakaa hivi?
Blood of Jesus.
Surely.
Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
Surely, my Lord.
Holy Ghost fire.
Kai.
Shit.
Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, we destroy every bond that is coming against us here in the name of Jesus Christ. With this circle, everlasting Father, we destroy it in the name of Jesus Christ. We destroy it in the name of Jesus Christ. We destroy it in the name of Jesus Christ. May this circle not be of we destroy it in the name of Jesus Christ.
In the mighty name
We destroy this circle in the name of Jesus Christ. That whatever is trying to bring it to us in the name of Jesus Christ. That whatever is trying to come out to us in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ. It is not going to work in the name of Jesus Christ. Everlasting Father, we destroy it in the name of Jesus Christ. We destroy it in the name of Jesus Christ.
We are sending fire.
Fire.
We are sending fire.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
We are sending fire.
Blood of Jesus.
We are sending fire.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
We are sending In the mighty name of Jesus.
Father, we come before you in this moment. We pray.
In the mighty name of Jesus.
Kai. Kai.
Nyinyi maumbwa msikaribie hapa.
Kai.
Rudi mlikotoka.
Ona hata haoni. Hatuko huko. Tuko huku chini. Kayo.
We, Johnte.
Huwa anasema nini?
Hiyo ni spirit inaongea ndani yake.
Maombi yenu haitawasaidia.
Hebu shika hivi. Kuna kitu ma brethren walinifanya, waliniambianga wanajua kufanya.
Moto katika jina la Yesu Kristo. Moto katika jina la Yesu Kristo. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Fire in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty Fire in the mighty name of Jesus.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire.
Moto katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Moto katika
Muondoke hapa.
Holy Ghost fire.
Moto hatuondoki.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Hatuondoki in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire. Everlasting Father, with this memory, I pray in the name of Jesus Christ that whatever is binding this circle, whatever is power is binding this circle, everlasting Father, I may be able to break it in the name of Jesus Christ.
Hatuondoki katika jina la Yesu. Hatuondoki katika jina la Yesu. Hatuondoki katika jina la Yesu. Hatuondoki katika jina Lord Father, tuma moto, tuma moto, tuma moto Baba, tuma moto Baba, tuma moto Baba, tuma moto, tuma moto Baba, tuma moto Baba, tuma malaika.
I may be able to break it in the name of Jesus Christ. Everlasting Father, I pray that the power of the Holy Ghost shall come upon here, shall come upon here, in the name of Jesus Christ, shall come upon here and may bring healing in the name of Jesus Christ, may bring healing in the name of Jesus Christ. And therefore, as I'm trying to break on this barrier, everlasting Father, may you please be with us and may you please guide this, the power, thy power, everlasting Father, is needed in the name of Jesus Christ.
Yes, Father. Yes, Father. Yes, Father. Yes, Lord.
Thy power is needed in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Thy power is needed in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Harusi ni lazima ifanyike.
It is not going to happen in the name of Jesus Christ.
Haitafanyika, haitafanyika,
It is not going to happen in the name of Jesus Christ. The
Ni kama
haitafanyika,
blood of Jesus, the blood of Jesus, blood of
mmesahau nguvu
haitafanyika katika
Jesus,
ya
jina la Yesu Kristo.
blood of Jesus, blood of Jesus,
wale ambao wanatawala hii dunia.
Haitafanyika katika jina la Yesu Kristo.
blood of Jesus. Wanaotawala hii dunia ni Mungu, ni Mungu, Katika jina la Yesu, isipokuwa Ruto, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Haitafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Then Mungu isipokuwa Kasongo, in the name of Jesus Christ, I break this wall in the name of Jesus Christ. I break this barrier in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, and in the power that is invested in me, in the name of Jesus Christ, it shall be broken in the name of Jesus Christ. It shall be broken in the name of Jesus Christ. It shall be broken in the name of Jesus Christ. It shall be broken in the name of Jesus Christ. And as I breathe the breath of
Almighty Lord.
As I build the bridge of light upon this cycle of darkness, in the name of Jesus, it is going to break in the name of Jesus Christ. It is going to break in the name of Jesus Christ. Mark, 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 no, yo. It is going to break in the name of Jesus Christ. It is going to break in the name of Jesus Christ. As I open this barrier, as I open this barrier, as I open this barrier in the name of Jesus Christ, and the barrier that puts up the soil, the soil that puts up the barrier is the soil that breaks up the barrier. He who makes it is he who destroys it.
Tokeni kwangu.
Huyu nani? Who is that?
Nimesema mtoke kwangu. Na sitaki kurudia tena.
Hapa si kwako. Hey, Johnte, mbona sauti inakaa familia?
Nimesema, nimesema na nimesema mtoke kwangu.
Mark. Blood of Jesus, blood of Jesus, Holy Ghost fire. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, Holy Ghost fire,
Asingizi. Toka katika jina la Yesu.
Nimesema mtoke.
Holy Ghost fire, blood of Jesus, blood of Jesus,
Ako wapi?
Nimesema mtoke.
blood of Jesus, blood of Jesus.
Pepo.
Eh.
I destroy this barrier and I put the barrier of light.
Hamwezi kuja hapa na mwanze kuniharibia, mwanze kuniharibia kila kitu ambayo ninafanya, eh?
I put the barrier of light. No darkness shall go and overpass it. No darkness is going to overpass it.
Pepo jitokeze.
As I destroy the barrier of
Nimesema mtoke.
Pepo mchafu.
darkness, I put the barrier of light.
Nimesema huyu
As I destroy the
Yes, Father.
ni Johnte na Mark.
darkness, as I destroy the barrier of darkness,
Yes.
Johnte na Mark.
I put across the barrier of light so that no darkness can pass through in the name of Jesus Christ.
Yaani mumenifuata mpaka mahali niko, eh?
So that no darkness can pass through in the name of Jesus Christ.
Mumenifuata mpaka mahali niko.
As I break the barrier of darkness, I put in the barrier of light in the name of Jesus Christ.
Nimesema mtoke.
Johnte.
In the
Nimesema mtoke.
Ndio huyu.
name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Nimesema mtoke.
Blood of Jesus.
Nimesema mtoke.
Blood of Jesus.
Pepo chafu.
Muniachie mtu wangu, eh?
Blood of Jesus. You're not going to work.
Eh?
It is not going to work.
You will not
Muniachie mtu wangu.
It is not going to work.
Eh? Nimewaacha huko mnakuja mpaka kwa chemba yangu, eh?
Haupiti.
John.
Hmm?
What?
Kafara inaanza na ilishaanza na inaendelea.
Ianze. I have destroyed your barrier.
Yes.
Yes.
I have destroyed your barrier.
Kafara inaendelea na mtanisimamisha.
Yes.
Jonte.
Nimeharibu.
Nakwambia mtanisimamisha.
The barrier that is there is the barrier of light.
In the mighty name of Jesus.
Nawaambia venye niliwaambia bado mkiwa huko
In the mighty name of Jesus.
You cannot pass through.
In the mighty name of Jesus.
mumenifuata. Eh? Kafara haitaisha.
Lord Father, shusha moto.
Inaanza na lazima nifanye kenye ambacho ninataka kufanya.
In the name of Jesus Christ, it is not going to work.
Eh?
It is not going to happen.
It is war, and we are going to destroy
Yaani Mark Johnte mumenifuata mpaka yani
It is not going to happen.
you.
mumekuja hapa kwa chemba
We are going to destroy you.
It is not going to happen.
changu sasa. Eh? Kama mnijue tafadhali, hebu tembeeni hapa hii area yote uulize mimi ni nani.
It is not going to happen. In the mighty name of Jesus.
Hata wewe utujui.
Hebu mtembee hii area mniambie, ninawajua
Hata wewe utujui.
You don't know
Yaani
vizuri.
us.
unakula hadi sister yako.
Mimi nawajua vizuri.
Jamani.
Unakula hadi sister yako na spirit na
Na hata nilijua
Where is
mtoto ya
mtanifuata.
Celine?
ndani.
Mimi nilijua mtanifuata.
Where is Celine?
Ndio maana nimejifanya nikitoka huku ndio niwapate kama mmeingia.
Celine yuko wapi? Celine yuko wapi?
Nilijua.